Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alisema mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu
Jesus said, a fox have a cave, and the fowls of the air have the nests. But the Son of Man has no place to lay his head.
hana pa kulaza kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbweha wana pango, ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
A wolf has a cave, the fowls of the air have the nests, but the Son of Man has no place to put his head down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio injili aliyopewa missionary.
That is the gospel given to missionary.
Akaambiwa aondoe vioto, wahubiri waende ulimwenguni.
He was told to take away all the nests, the preachers to go to the world.
Na ni kazi nzuri sana.
And it's a very good work.
Wewe unatoka hapa unaenda Kanagoni.
You live here, you go to Kinagoni.
Wewe unatoka hapa unaenda Lamu.
From here, you go to Lamu.
Wewe unatoka hapa unaenda Msambiani.
From here, you go to Msambiani.
Unatoka huko unaenda Kinagoni.
You come from there, you go to Kinagoni.
Unatoka huko unaenda huko Kitale.
You come from Kinagoni, you go to Kitale.
Unatoka huko unaenda tena Kisumu.
From Kitale, you go to Kisumu again.
Sasa ujue kila mahali uendapo kuna mtu anaokoka.
Now you should know, wherever you're going, there's one saved.
Zile sehemu zote unazoenda kuna mtu anaokoka.
All the places you go, there's one saved.
Kuna mtu anaokoka.
There's one saved.
Kazi yako ni kupanda mbegu tu.
Your work is sowing the seed, sowing the seed, sowing the seed.
Ni kupanda mbegu tu. Ni kupanda mbegu tu. Inafika wakati hizi mbegu hizi zinakuja kuzingira.
It will come a time, the seeds here,
Zinakuja kuzingira mbegu hizi.
they'll come and surround this seed here.
Utaona uko hapa kitu kinatoka mbali kwenyewe kinakufuata.
You'll be here maybe. Something will come from very far to you.
Kumbe maneno ulienda nayo kule yaliokoa mtu.
Yet the words you took out of there, they saved somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko hapa unaona kitu kingine kimetoka sehemu fulani.
You are right here. You see something else coming from very far.
Kumbe ulipoenda kule mtu mwingine aliokoka.
Where you went, someone else, someone was saved there.
Akaona unaenda, lakini moyoni mwake akasema huyu mwalimu nikapata kitu namfanyia kitu hivi.
He saw you living, but in his heart, he said, this teacher here, should I get something? I'll do something bigger for him.
Na wewe hujui.
Yet you don't know that.
Kumbe umeahidiwa, umempa mzigo yule,
Yet you've been promised. You've given him a burden.
umemfanya kuwa mdeni kwa mafundisho uliyompa.
You've made him to be indebted by the teachings you gave unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umempa deni kwa yale mafundisho uliyomfundisha.
You've given him a debt in the teachings that you taught him.
Sasa unaenda, lakini umemwacha na deni.
So you go, but you've left him indebted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuja uone mashati matano
You'll come see 5 shirts.
yamekuja kutoka kwa mtu mmoja.
They've come from one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imetoka wapi hii?
Where did it come?
Inatoka huko.
Maybe from very far.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatoka huko.
It came from very far there.
Kumbe ulipokuwa huko uliacha watu na deni kwa maneno mazuri uliowapa hawa.
Yet when you were there, you left people indebted by the good words you gave unto them.